بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على النبي الكريم محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، tunaendelea na darsa yetu au muhadhara wetu. Katika ango ya kwanza tulisema nizaa kubwa katika tauhid iko katika tauhid al-uluhiyya, kule kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, kumuomba peke yake, kumpwekesha peke yake. Hiyo ndio nizaa ambayo imefarikisha kati ya ahli haq na ahli batil. Watu katika tauhid wamegawanyika katika makundi mawili. Kundi la kwanza ni ahlul haq, ni watu wa haq, nao ni ahlus sunna wal jamaa. Hawa wameshikamana na tauhid kama ilivyoelekezwa katika Qur'ani na Sunna, kwa maana wanampwekesha Allah subhanahu wa ta'ala katika tauhidu al-uluhiyya na rububiyya na asma wa sifat. Hawa ni ahlul haq, ni ahlus sunnati wal jamaa, at-taifatu al-mansura, as-salafiyun. Hawa ndio wale ambao Allah subhanahu wa ta'ala amewaelekeza washikamane na njia yake, wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu. Na hawa ndio wameshikamana na njia hiyo, al-i'tisam bihablillah. Na hawa ndio walielekeza Allah akasema, wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu. Hawa ndio wameshikamana na njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hawa ni ahlu tauhid. Kwa hiyo ukikuta mtu ameshikamana na tauhid pamoja na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallama, huyo ni sahibu tauhid wa sunna. Kundi la pili ni al-mukhalifun, ni wenye kukhalif at-tauhid, al-mukhalifuna lit-tauhid, wenye kukhalif tauhid. Na hawa wako makundi mawili. Kundi la kwanza ghairul muslimin, wasiokuwa Waislamu, na kundi la pili wanaojinasibisha na Uislamu. Kundi la kwanza ni wasiokuwa Waislamu, kundi la pili wanaojinasibisha na Uislamu, almuntasibuna lilislam, wanaojinasibisha na Uislamu. Tumesema watu katika tauhid wako makundi mawili. La kwanza ahlul haq, ambao tumelieleza. La pili mukhalifun litauhid, wanaokhalif tauhid, ambao wako makundi mawili. Kundi la kwanza ghairul muslimin, wasiokuwa Waislamu, na kundi la pili almuntasibuna lilislam, wanaojinasibisha na Uislamu.
Muhimu sana wanaojinasibisha na Uislamu. Lugha muhimu sana hii. Ama tukija kundi la kwanza la ghairul muslimin, wasiokuwa Waislamu, wako anwa'un mutaaddida, wako aina mbalimbali. Wako anwa'un mutaaddida, aina mbalimbali. Miongoni mwa aina hizo tulizogusia, tulishamaliza ilhad, mulhidun, hawa tumemalizana nao. Kundi la pili ni alyahud wan nasara, mayahud na manasara. Mayahud na manasara pamoja na kukiri kwao uumbaji wa Allah subhanahu wa ta'ala, pamoja na kukiri kwao uwepo wa Allah subhanahu wa ta'ala, lakini wanamshirikisha katika tauhid al-uluhiyya na katika tauhid al-asma'i was-sifat. Wanamshirikisha Allah katika tauhid al-uluhiyya na katika tauhid al-asma'i was-sifat. Na kuna baadhi ya halat wanamshirikisha Allah katika tauhid ar-rububiyya aidan, lakini zilizokuwa dhahir kabisa ni kumshirikisha Allah katika tauhid al-uluhiyya wal asma'i was sifat. Katika al-uluhiyya wal asma'i was sifat. Taban wanamshirikisha vipi katika al-uluhiyya? Kwanza kabisa wanasema Allah subhanahu wa ta'ala ana mtoto, na huyo mtoto wanamuomba kama wanavyomuomba Allah subhanahu wa ta'ala, au wanamuomba huyo mtoto inatosha, au wanamfanya huyo mtoto ndio Mungu mwenyewe, utatu mtakatifu. Hao manasara wana utatu mtakatifu. Taban Mayahudi wanamfanya Allah na mtoto pasina utatu mtakatifu, na hiyo peke yake ni shirki. Manasara wana utatu mtakatifu. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, وقالت اليهود عزير ابن الله وقالت النصارى المسيح ابن الله ذلك قولهم بأفواههم يضاهئون قول الذين كفروا من قبل قاتلهم الله أنى يؤفكون. Anasema وقالت اليهود عزير ابن الله, Mayahudi wanasema Uzair ni mtoto wa Allah. Mayahudi wanasema Uzair ibn Allah, Uzair ni mtoto wa Allah. Mayahudi kwa nini wanasema Uzair ni ibn Allah? Qila, pamesemwa katika baadhi ya kutubu tafasir kwamba inasemekana Uzair alikuwa amehifadhi Taurati yote. Kwa hiyo hili lilikuwa ni jambo la ajabu sana kwa mtu kuhifadhi Taurati. Kwa hiyo wakamfanyia ghulu, wakachupa mipaka katika kumwamini au kumuitakidi alivyo, wakasema huyu si wa kawaida, ni mtoto wa Mungu. Kwa hiyo wakamuomba na kumwabudu. Qila Uzair ni nabii, qila ni nabii. Wakachupa mipaka katika kumuomba na wakamfanya ni mtoto wa Mungu. Waqalat an-nasara al-masih ibn Allah, Manasara wakasema Isa alayhi salam ni mtoto wa Allah. Kwa nini wamesema ni mtoto wa Allah? Kwa sababu ya ile muujizati aliyokuwa nayo, wakafanya ghulu na kumfanya mtoto wa Allah. Wengine wakasema ni Mungu kabisa ambaye amejibadilisha na kuja duniani, alijivika ubinadamu na kuja duniani. Na hizi ndio halat ambazo Wanamshirikisha katika tauhidi rububia aidan, kwa sababu wakisema yeye ndiye mwenyewe Allah amejivika ubinadamu, kwa sababu maana yake ni kwamba yeye Isa alayhi salam ndiye muumbaji. Kwa hiyo wamemkufuru Allah katika tauhidi zote, rububia na uluhia na al-asma'i was-sifat. Rububia na uluhia na al-asma was-sifat. Kwa nini wamewajalia hawa Mayahudi na Manasara kwa Isa na Uzair kwamba ni watoto wa Allah? Yaani wanaitakidi kwamba Isa pamoja na Uzair wana kitu katika uungu, na hiyo itakuja katika masala mengine kule kwa wale wanaoabudu mashekhe na mawalii. Je, wanaitakidi nini? Kwa hiyo kitendo chao cha kuamini kwamba wana sehemu ya uungu, wakakhtilafiana, je, ni watoto wa waungu, ni watoto wa Mungu au wenyewe ni waungu? Vyovyote itakavyokuwa, hiyo ni shirki. Vyovyote itakavyokuwa, hiyo ni shirkun katika rububia na uluhia na al-asma wa sifat. Na kuhusu Mayahudi, wao walichupa mipaka zaidi. Allah subhanahu wa ta'ala anasema laqad sami'a Allahu qawla alladhina qalu inna Allaha faqirun wa nahnu aghniya. Mayahudi walifika kiwango cha kumtusi Allah subhanahu wa ta'ala, wakasema Allah ni fakir na sisi ni matajiri. Sanaktubu ma qalu wa qatlahum al-anbiya bighairi haqq. Kwa hiyo Mayahudi walichupa mipaka sana, wakafika hatua ya kumtusi Allah subhanahu wa ta'ala, bali wakasema kama alivyoeleza Allah subhanahu wa ta'ala, waqalat yahudu yadullahi maghlula. Allah akasema ghullat aydihim wa lu'inu bima qalu. Mayahudi wanasema mikono ya Allah subhanahu wa ta'ala maghlula, haitoi, imejifunga, imejikunja, haitoi. Yani wanakusudia kwamba Allah hatoi, wananasibisha ubakhili na Allah subhanahu wa ta'ala, yani wanamtusi Allah subhanahu wa ta'ala. Idhan hii yote inapunguza utukufu wa Allah subhanahu wa ta'ala, na hii ni kufrun, na hii ni mukhalafatu tauhid, kwa sababu tauhid ndio Uislamu wenyewe. Allah subhanahu wa ta'ala ameeleza manasara akasema laqad kafara alladhina qalu inna Allaha huwa al-masih ibn Maryam. Wamekufuru wale ambao wamesema hakika Allah ni Masih ibn Maryam. Kwa hiyo wakati mwingine wanasema Ibn Maryam Masih ni mtoto wa Mungu, wakati mwingine wanasema ndiye Mungu mwenyewe. Shirkun. Anasema tena laqad kafara alladhina qalu inna Allaha thalithu thalatha. Hakika wamekufuru wale ambao wanasema Allah subhanahu wa ta'ala ni utatu mtakatifu, ni nafsi moja iliyogawanyika aina tatu ambayo falsafa haieleweki, wenyewe hawaelewi maana yake. Thalithu thalatha, utatu uliojengeka katika kimoja. Thalithu thalatha haieleweki. Min as'abil aqaid, ni katika akida ngumu ambazo haziwezi kueleweka abadan. Thalithu thalatha ni shirkun fi rububiyya wal uluhiyya wal asma'i was sifat. Fi rububiyya, kwa nini? Ufalme, uumbaji, Na uendeshaji mambo. Ukishasema kwamba Isa alayhi salam ni Mungu, maana yake ndiye muumbaji, ndiye mmiliki. Hapo umeingia katika shirki ya rububia. Maana yake wewe unamwabudu yeye. Naam, na wanamwabudu yeye, maana yake unaingia katika shirku ya al-uluhiyya. Na pia wanaingia katika shirku ya al-asma wa sifat kwa sababu wanamuita majina ambayo sio, na wanamsifu kwa sifa ambazo sizo. Mfano baba. Allah subhanahu wa ta'ala haitwi baba, si katika majina yake wala sifa zake baba. Idhan hadha shirkun. Kwa yajibu ala almuslimin an yahdharu min hadha, ni wajibu kwa Waislamu watahadhari. Na haya ndiyo makusudio ya kuelezea haya. Aina ya kwanza tumesema ni ahlul kitab alyahud wan nasara, hawa wako katika shirki. Tumesema aina ya kwanza kule mulhidun, hawa ni aina ya pili, tumewafanya aina ya pili katika aina ya ambao si waislamu, kufar. Lakini aina ya tatu ubadul asnam, waabudu masanamu. Ubadul asnam, waabudu masanamu. Na waabudu masanamu, ayuha alikhwa alafadil, waabudu masanamu wako katika majina mbalimbali leo hii. Zama zile walikuwepo, lakini usidhani wameisha, wapo, lakini kwa majina mbalimbali. Mfano, kuna dini zinaitwa Asikh, Budha, Sikh au Budha na zinginezo, ziko nyingi, dini nyingi nyingi, Sikh, Budha, tajieni dini nazozijua ni Hindu, Hindus, Wahindu, nda nyingine Wahindu, sijui lugha gani, ndio, lakini kuna jina lake, wana jina lake, wana jina lake, yani wana jina wanaitwa Baniani. Baniani hiyo Kiswahili, nataka jina la kitaalamu kidogo. Si kila kitu ni wataalamu, kwa kila kitu kina jina la kitaalamu. Unajua kitaalamu inaitwa hivi. Ena kule mashariki kule kuna Budha zaidi na nini? Kuna moja nimeisahau hapa. Nani? Mongolia. Mongolia Budha wengi. China. Burma ndio Obama. Burma kule. Sri Lanka nadhani. Budha imechukua eneo kubwa sana. Budha. Na pia kuna Sikh. Sikh sijui wanahitaji, lakini hivyo Sikh. Wameandika hivyo. Baniani ndio wanaitwa Baniani kwa Kiswahili. Sawa sawa. Hawa wote hawa Sheikh, Ubadul Asnam. Wote hawa wanaabudu masanamu. Taban Manasara leo hii pia wanaabudu sanamu. Lakini tumesema hawa tumetofautisha kati ya manaswara na hawa. Tunaona kwamba hawa pia wanaabudu sanamu. Tofauti ni nini? Kwa nini tumetofautisha? Tofauti nini?
Kisikia mtu anasema maana yake inakuja inakataa. Manaswara wanasibu kufuata kitabu ambacho ni Injili, na wale wanacho kitabu. Si wewe umesema kitabu. Hawa Budha wana kitabu, hawa Sikhi wana kitabu. Naam. Manasara wanajinasibu na kitabu, wanajinasibisha na kitabu ambacho kimetoka kwa Allah, yani Injili. Pamoja na kwamba si kweli, kwa sababu Injili wanaoifuata wao imeharifishwa, imepotoshwa. Ama hawa Masikh, Mahundus, Mahindus wanaita Hundus, lugha yetu ya kitaalamu Abubakar wanaitwa Hundus. Hundus ndio Mahindo. Mabudha hawa wana vitabu ambavyo hivi ni kama vile sheria, kama vile kanuni zao, lakini wenyewe wanaita kitabu, wametunga wenyewe. Pamoja na kwamba ile Injili muharrafa imepotoshwa, lakini wao wanaitakidi imetoka juu, imetoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa fi hakika si kweli, lakini hawa wana uhakika kwamba ni kanuni walizowekewa na watu wao, wakubwa wao. Hawa ni waabudu masanamu bahta. Kwa hiyo ibada ya kuabudu masanamu ipo, lakini pia hata katika nchi za Afrika na katika makabila ya Kiafrika na makabila mengine kuna aina uabudu masanamu ambayo haitwi ibada, lakini ni ibada fil hakika. Nayo ni yale mambo ya kutambika. Watu waenda kutambika kwenye miti, kwenye mito, kwenye nini, kwenye mapango. Fil hakika hii ni ibadatul asnam, huku ni kuabudu masanamu. Na tofauti sasa ya waabudu masanamu hawa waleo hii na waabudu masanamu wa zamani ni kwamba waabudu masanamu wa zamani walikuwa wakikiri wengi wao, kama tulivyobainisha kwamba Allah ndiye muumbaji wa mbingu na ardhi. Tena walikuwa wakipatwa na matatizo wanamuomba Allah peke yake. Fa idha rakibu fil fulki da'u Allah mukhlisina lahu ad-din, da'u Allah mukhlisina lahu ad-din falamma najahum ila al-barri idha hum yushrikun. Wanapopanda katika majahazi, katika masafina, katika mameli, wakapatwa na misukosuko, da'u Allah mukhlisina lahu ad-din, humuomba Allah peke yake, haombi masanamu yao, haombi kina Lata na Uzza na wengineo. Falamma najahum ila albarri, wanapokuwa wameokolewa wakafika nchi kavu, pale pale wanarudi katika ushirikina wao. Idhahum yushrikun, wanarudi katika ushirikina wao hapo hapo. Idhan washirikina wa mwanzo walikuwa na nafuu kidogo, pamoja kwa pia washirikina kuliko wa sasa, kwa sababu washirikina hawa wa sasa, waabudu masanamu wa sasa, kwanza wengi wao hawakiri kwamba kuna Mungu zaidi ya masanamu yao. Hawakiri kwamba kuna muumba mbingu na ardhi zaidi ya masanamu yao. Yani ule ujinga wa yale masanamu umefika kiwango cha kuamini kwamba yale masanamu yanaumba. Kiwango hiki kina Abu Jahal na kina Abu Lahabi hawajafika kiwango hiki abadan. Kwa dalili, wala in sa'altahum man khalaqa as-samawati wal arda la yaqulunna Allah.
Kwa hiyo hiki ni kiwango cha juu kabisa cha jahili. Si hivyo tu, wanapokuwa katika matatizo, badala ya kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala pale wanapokuwa katika matatizo, kufanya istighatha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wao yastaghithuna bi asnamihim, wanaomba msaada kwenye masanamu yao. Na hizi ni furuq, ni tofauti ambazo ahli ilmi wamezitaja kati, ni tofauti walizozitaja ahli ilmi kati ya washirikina wa mwanzo na wa sasa. Na cha ajabu zaidi sasa, usomi, yani usomi wa mambo ya dunia umekuwa mkubwa sasa hivi, teknolojia imekuwa kubwa sasa hivi, utandawazi umekuwa mkubwa sasa hivi, lakini ule ujahli wa kuabudu masanamu umekuwa mkubwa pia. Yani inawezekana vipi mtu ni mtaalamu wa teknolojia, ni mtaalamu wa nini, alafu anaenda kusujudia kisanamu? Inawezekana vipi? Inawezekana vipi anaenda kusujudia kisanamu, kimti wamekichonga, alafu anaenda kusujudia? Inawezekana vipi? Wakati anajinasibu na maendeleo, anajinasibu na utaalamu, alafu anaenda kusujudia kisanamu. Na hiyo pia tunajiuliza kwa manaswara pia, kwa sababu tumesema manaswara pia wanaabudu sanamu, baadhi ya wanaita madhehebu, wengine hawana, lakini baadhi ya madhehebu wanaabudu sanamu. Na akifika haya masiku ya mbele hapo, wanapitisha visanamu barabarani huko, katika baadhi ya maeneo mitaa yao huko wanapitisha visanamu. Yawezekana vipi mtu kabisa kabisa kaendelea na shahada zote anazo za juu kabisa, lakini na maendeleo ya kidunia makubwa, mtaalamu wa nini, lakini aenda kukisujudia kisanamu? Hadha amrun gharib, jambo la ajabu kabisa. Kwa hiyo ubadul asnam, waabudu masanamu leo hii wapo, na Allah subhanahu wa ta'ala anawauliza, qul afara'aytum ma tad'una min duni llah aruni madha khalaqu min al-ard am lahum shirkun fi samawat ituni bikitabin min qabli hadha au atharatin min ilmin in kuntum sadiqin. Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia mtume wake sallallahu alayhi wasallam awaulize hao waabudu masanamu, afara'aytum ma tad'una min duni llah, hivi mmeona vile mnavyoviomba kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala katika masanamu mbalimbali. Aruni madha khalaqu min al-ard, nionyesheni kitu gani walichoumba katika ardhi, japo kipande kidogo tu nionyesheni. Aruni madha khalaqu min al-ard, nionyesheni wameumba kitu gani katika ardhi. Am lahum shirkun fi samawat, au hivi wao wana ushirika na Allah subhanahu wa ta'ala katika kuumba mbingu au kuumba chochote? Am lahum shirkun fi samawat, wana ushirika na Allah subhanahu wa ta'ala katika uumbaji wa mbingu. Ituni bikitabi min qabli hadha, nileteeni hayo yaliyoelezwa hivyo ya kumuomba asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, ambayo yameandikwa katika kitabu chochote kabla hii Qur'an. Leteni, leteni. Au atharatin min ilmin, au kama kuna hoja yoyote inayojengeka katika ilmu, inayojengwa katika ilmu ya kuabudu masanamu, leteni. Hakuna. Na hii ni rad mubashir ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa hawa waabudu masanamu. Na Allah subhanahu wa ta'ala anasema, qul hatu burhanakum in kuntum sadiqin, sema waambieni, hatu burhanakum, Leteni hoja zenu, in kuntum sadiqin, ikiwa nyinyi ni wa kweli kuwa hivi vinyamkera, masanamu, matambiko mnayoyafanya yana ushahidi, leteni hoja. Hakuna hoja. Waabudu masanamu wako wengi sana leo hii, na washayu bishai yudhkar, kwamba kwa sababu ya maendeleo ya kiteknolojia sasa hivi, nisije nikasahau kuitaja hii nukta, kuna watu wamezuka sasa hivi kwa nguvu zote na wanajaribu kupublishiwa kwenye jamii wanaoziponda dini kwa ujumla. Wewe unaweza ukadhani haikuhusu, inakuhusu, kwa sababu wanaanza taratibu. Kwanza wanasema wanaona yani katika mbinu zao, wakiona sehemu yoyote kuna mjadala kuhusu dini, sehemu yoyote, wao ndio kwanza kwenda kucomment kule. Kwanza dini zenyewe mmeletewa na wazungu na Waarabu, dini zenyewe ni biashara. Wanaanza hivyo. Sasa inawezekana pale kuna mjadala unaohusu labda unaswara, wao wakasema hivyo, ukadhani anauponda unaswara tu, yule anauponda unaswara na Uislamu kwa lugha ile. Lakini wewe kama unaona ni kawaida, na tena unaweza ukaweka naye comment, unacheka, unakenua pale vimeno, kumbe huyu anapiga vita dini, anasema dini hizi zimeletwa na wazungu na Waarabu, au dini hizi ni biashara. Wewe unadhani maneno ya kawaida, mwenzako yuko kazini. Na sasa hivi wamejidhihirisha, wanaanza kutusi dini kwa ujumla moja moja, yani kwa kutaja moja moja. Na walivyokuwa wajanja, kwa sababu wanajua jamii yetu sisi ni Waislamu ni wengi, na Waislamu hawataki mchezo kwenye dini yao, wanaanza kuponda unasara, alafu watu wanajaa. Kesho yake au baada ya siku mbili au baada ya wiki, baada ya mwezi, anaponda Uislamu. Wewe tayari ushamfollow, wewe ushamfollow kwa sababu tu ulifurahia alivyoponda unasara, wewe ukamfollow. Kesho kutwa anauponda Uislamu. Sasa kwa mtu ambaye amejawa mahaba na yule mtu, yaweza ikatokea yale mahaba asiweze kuyaondosha tena, na hapo ndio mwanzo wa kupotea. Hadhihi bidayatul inhiraf wal inhilal anil Islam, ndio mwanzo wa kupinda na kuondoka katika Uislamu na kutoka katika Uislamu. Idhan hadhihi min alwasail allati yajibu an yutanabbaha laha, ni katika wasail khabitha, wasail za hatari kabisa ambazo inabidi lazima tuwe na tanabahi nazo. Na sasa hivi wanaongea, wana magrupu ya WhatsApp, wana magrupu huko kwenye Facebook, huko kwenye nini, na vijana wamejaa huko, na hawa watu wanaongea maneno ya kufu ya wazi kupiga vita Uislamu, lakini wana njia mbalimbali za kutumia wasail, na hawa ni watu maalum ambao wamepangwa. Wengine wanakuja wanasema inabidi tufufue dini za mababu zetu. Wengine wanasema tuna dini zetu za asili. Wakisema dini za asili maana yake kuabudu masanamu, matambiko na mengineyo. Hizi ni dawa za watu waovu, ni mito ya watu waovu ya kulingania katika al-kufr na kupiga vita tauhid. Ayuha almuslimun, tumesema aina ya kwanza ni ya wasiokuwa Waislamu. Taban kuna kitu kinaitwa almunafiqun. Kundi la tatu almunafiqun, au la nne almunafiqun. Fil haqiqa tunaposema almunafiqun Tunakusudia unafiki mkubwa, kwa sababu unafiki uko aina mbili. Kuna unafiki mdogo na unafiki mkubwa. Hapa tunazungumzia unafiki mkubwa, yani unafiki wa wale kina Abdullah bin Ubay bin Salul, ambao ni wa kudhihirisha Uislamu na kuficha ukafiri. Ndio unafiki mkubwa, kudhihirisha Uislamu na kuficha ukafiri, na hii inaitwa an-nifaqul i'tiqadi, unafiki wa kiaqida. Taban hukumu ya watu hawa ni makufar, fil haqiqa ni makufar, lakini wao wanadhihirisha Uislamu na wanaficha kufur, lakini fil haqiqa hawa ni makufar, tena min ashadd al-kuffar. Anasema innal munafiqin fi ad-dark al-asfal min an-nar, min ashadd al-kuffari adhaban, innal munafiqina fi ad-dark al-asfal min an-nar, hakika wanafiki wako chini kabisa ya moto, kuonyesha kwamba hawa daraja yao ni ya juu zaidi katika moto, yani wako katika chini zaidi ya moto, yani wako katika hatari kubwa zaidi, wako katika adhabu kubwa zaidi kuliko wengine. Kwa sababu gani? Kwa sababu madhara yao ni makubwa. Haitoshi kuwa ni makufari tu, bali madhara yao ni makubwa. Wameingia katika Uislamu ili kuuharibu Uislamu mina dakhil, kwa ndani. Sasa munafikuna hawa ni ipi maukifu yao katika tauhid? Siku zote nashindwa kuelezea hawa ni waweke katika mlango gani munafikuna wa leo hii. Munafikuna wa leo hii taban, wale munafikuna wa yudhhiru alislam wa yubtilu al-kufr ni ngumu kuwajua taban, lakini kuna watu leo hii wamepewa hukumu ya munafikun. Kuna watu wamepewa hukumu ya munafikun, mfano Rafidha, Shia Rafidha, Mashia Marafidha, au mfano Makadiania, Makadiani, au mfano Qur'aniyun, makundi haya inasibisha na Uislamu. Hawa mfano Makadiani wanasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam si mtume wa mwisho, bali kuna mtume wa mwisho ambaye anaitwa Ahmad Ghulam Al-Qadiani. Huyu ni mtume baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Taban mwenye itikadi hii la shaka kwamba anajulikana kwamba ni kafiri, laysa bimuslim, alaysa kadhalik? Mfano marafidha, Shia Rafidha, Mashia marafidha wanasema Abu Bakar ni kafiri, Umar kafiri, Qur'ani imebadilishwa wa hakadha na mengineo. Wanamuomba Hassan na Hussein badala ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. La shaka kwamba mwenye mambo haya na akida hii ni kafir, la shaka, ta tunajua. Lakini tunaamiliana naye vipi? Hii aina ya watu kama hawa kipindi cha mtume haikuwepo. Yani akadhihirisha ukhalif kufru ya wazi, lakini akajinasibisha na Uislamu. Wanafiki kipindi kile walikuwa wanaificha kufuru, wanadhihirisha iman na Uislamu. Hawa wanadhihirisha kufuru lakini bado wanajinasibisha na Uislamu. Umeelewa? Yani wanafiki kipindi kile wanaificha kufuru kabisa, halafu wanadhihirisha Uislamu. Kwa hiyo dhahir ni Uislamu, matendo ya Uislamu kama wengine. Hawa wanadhihirisha matendo ya kufuru ya wazi na wanajinasibisha na Uislamu. Hii aina hii haikuwepo kipindi cha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tutataamal nayo vipi hii aina? Ndio maana baadhi ya ahli ilmi ikiwemo Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah na wengineo yulhiqunahum bi almunafiqin min haythu at-ta'amul ma'ahum, wanawaunganisha na wanafiki wale katika namna ya kutaamal nao, yani wapa hukumu ya wanafiki katika namna ya sisi kutaamal nao. Mfano, je, wanazuiwa kuingia Masjidul Haram au kuingia Maka na Madina?
Kwa sababu Maka haruhusiwi kuingia sio kwa Muislamu kisheria, isipokuwa kwa dharura, kwa ruhusa maalum, kwa dharura maalum. Je, Rafidhi huyu au Qadiani anaruhusiwa kuingia au haruhusiwi? Al-aslu ni kwamba haruhusiwi, lakini tunaangalia kwa nini Mtume sallallahu alaihi wasallama alikuwa anawaacha wanafiki wanaingia msikitini, wanakaa kwenye darasa zake. Si wanafunzi wa Mtume taban, wanafiki, lakini wanahudhuria kwake baadhi ya wakati, munafiqun, bali wakati mwingine wanahudhuria katika baadhi ya maalik na Mtume sallallahu alaihi wasallam, baadhi ya vita. Kwa nini alikuwa hawafukuzi? Lialla yuqala inna Muhammadan yaqtulu ashabahu, isije ikasemwa Muhammad anaua watu wake wanaosilimu, ikawa ni sababu ya kuzuia watu kuingia katika Uislamu. Yani wale maadui watatangaza kule kwamba ukisilimu bwana unaweza kufa, angalia fulani kasilimu kafa. Vile vile leo hii kama watazuiwa hawa, itasemwa angalieni, Saudia inazuia Waislamu, angalieni hawa wanajiita Ahlus Sunna wanazuia wenzao. Kwa hiyo fitna inakuwa kubwa zaidi. Kwa hiyo katika mlango wa taamul, kwa sababu maadui wa nje wanawaita wale Waislamu, kwa ili kuondosha fitna kubwa zaidi na shari kubwa zaidi, yutaamalu ma'ahum kama kana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam yataamalu ma'al munafiqin. Wanaamiliana, inaamilianwa nao kama ilivyokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anavyoamiliana na wanafiki. Hii ndio makhraj. Hii ndio makhraj. Idhan hawa wana kitu gani katika tauhid? Wewe tusikia dhana kwanza. Tafadhali.